Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku nzuri sana ya sisi wakina mama kupata nafasi hii ya kuweza kuchangia neno la Mungu pamoja na baba zetu, pamoja na watoto wetu wa kiume na wa kike. Tunashukuru sana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Bila kwenda mbali, na tumesha kusomewa neno letu la siku la leo. Acha tu tena tulipitie kabla ya kuanza mambo mengine yote. Tufungue vitabu vyetu kwenye kitabu cha Methali. Methali sura yake ya 31 na mstari wake wa 30. Inawezekana hii Kiswahili yangu labda inaweza ikawa tofauti na hiyo yako, lakini yote inamaanisha kitu kimoja. Methali 31 mstari wake wa 30 inasema hivi: kujipamba ili kuvutia ni udanganyifu, uzuri unapita upesi, bali mwanamke anayemcha Bwana atasifiwa. Amen. Kabla ya kuendelea, ningetamani watoto wetu wa kike ambao mnacheza na simu, tafadhali wekeni simu zenu chini, msikilize neno la Mungu ambalo litakalowasaidia, kwa sababu kesho mtakuwa wamama wa watu. So usipolisikia neno la Mungu itakushinda huko mbele jinsi ya kuendeleza maisha yako pamoja na watoto utakaopewa na Mungu. Amen. Kwa hiyo tufanye hivyo kwa neema ya Mungu. Asante. Mwandishi wa kitabu hiki cha Methali ni Sulemani. Hii miwani yangu msione ni fyere, nina tatizo kidogo ya kuona hapa, ndio maana naitumia inisaidie. Kitabu hiki cha Methali kiliandikwa na Sulemani. Sulemani ni nani? Sulemani mwenyewe kwanza ni mfalme wa Israeli, na huyo Sulemani ni mtoto wa mfalme Daudi. Katika Israeli walipoanza kutawala, walipotaka wajitawale wenyewe, aliyekuwa mfalme wa kwanza katika Israeli waliomchagua peke yao alikuwa ni mfalme Sauli. Nyuma ya Sauli kukachaguliwa Daudi, na kisha Daudi akawa mwanaye Sulemani. Na huyo Sulemani ndiye aliyeandika kitabu hiki cha Mithali. Pia Sulemani ameandika vitabu vitatu ndani ya Biblia. Ameandika hiki kitabu tunachokisoma cha Methali, pia ameandika kitabu cha Mhubiri, pia aliandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Na hizi nyaraka zake zote tatu ameziandika kwa mfumo tofauti, au tuseme kwa tabaka tofauti. Wakati alipoandika Wimbo Ulio Bora, ukisoma vizuri maneno ya kitabu cha Wimbo Ulio Bora, yani inafanana fanana na mambo ya ujanani ujanani, vitu kama hivyo. Ukiingia kwa kitabu chake hiki cha Methali, ni wakati sasa anakuwa mtu mzima katika utawala, anahitaji sasa mausia ya walio na hekima kumsaidia ili aweze kuendeleza utawala wake au ufalme wake vizuri. Na kitabu chake cha tatu cha Mhubiri, alikuwa sasa amekwisha kuwa uzeeni, amekwisha kuyaona mambo yote, amepita katika ujana, amepita katika utu uzima, Lwamba lwalo tukio bocha mbebembe na amefika sasa kwenye uzee. Kumbuka, unapokuwa kijana unafanya vitu vingi sana kadiri unavyojihisi kufanya, na unapokuwa sasa mtu mzima una mambo mengine, unakuta akili zako zinabadilika, unawaza tofauti, unaanza kuwaza yajayo. Na baada mtu akishafika uzee, kazi yake inabaki ni nini? Ni kushauri wale wanaokuja nyuma yake, vijana au wale wengine miamba wanaokuja, au ni miamba ya wanaume na wanawake, mbebembe bose wakiwochwa miamba yose. Amen. Akaandika kitabu cha Mhubiri. Ukikisoma vizuri ni mashauri, mashauri, mashauri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasimamia kwenye kitabu chake cha Methali. Wakati alipokuwa iko mwamba, alikuwa anahitaji mashauri kwa watu wenye kuwa na hekima, na yeye mwenyewe akiwa anajifunza hekima jinsi atakavyoendelea kwenye maisha yake ya ufalme na maisha mengine kama kawaida. Ndio maana tunataka tusome kitabu hiki na tunataka tuchangie kidogo kwa haya tutakayoyasema hapa. Tunasema kwa ule mstari wa 31 B yake, B ndo kwenye tutasimamia. Lakini kabla hatujasimamia kwenye B yake, acha tuguse tu kidogo kwa mstari wenyewe. Inatuambia kujipamba ili kupendeza ni kujidanganya. Amen. Au kujipamba ili kuvutia ni udanganyifu. Kwa wakati huu ambao tulio nao, tukisema jambo kujipamba, nani mgeni kwa hilo jambo? Tunawaona watu wengi wakitaka wapendeze. Kwa sasa hivi kunatokea vitu vingi ambavyo vinaweza vikakufanya wewe upendeze zaidi hivyo ulivyo. Kuna vitu vya kujipaka, kuna vitu vingi tu. Wewe mwenyewe unaweza ukatoa, mimi mara nyingi naita kichwa. Unaweza ukatoa hii kichwa yako, hii shapo yako, na unaweka shapo nyingine. Unapovaa ile unaona si unabadilika kidogo. Unapojipaka vitu vingine huku kwenye uso na eneo zingine, utakuta unakuwa unabadilika. Unajiangalia kwenye kioo hata na unajiona, hapa nimebadilika. Lakini hiyo ni ubatili au ni kujidanganya. Ni kujidanganya kivipi? Unapokwenda kwenye choo au kwenye fasi nyingine yenye iko maji, osha uso wako, toa vile ambavyo umeviweka, utajikuta ukoje tofauti na vile ambavyo ulijiona ulikuwa unafanya. Utajikuta tena umeshakuwa mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo kumbe kufanya hivyo ni kujidanganya. Sura yako ni ile ile ulioumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Rizika na hivyo ambavyo Mungu amekuumba. Maana alipokuumba alikuweka mbele ya macho yake akakuona unapendeza. Amen. Tukishuka kidogo anasema uzuri nao unapita upesi. Sura zetu zinatofautiana. Unaweza ukakuta mtu kabisa mwenzako huyu mtu ameumbwa vizuri, ana uso mzuri, ameumbika vizuri, bila kujiweka vile vingine ambavyo tumesema mbele. Lakini pamoja na huo uzuri pia unapita upesi. Unapitaje? Wakati unapokuwa msichana, sura ya mtu inakuwa tofauti, inavutia sana. Niambie sasa, kwa yule ambaye ameumbika vizuri atavutia zaidi. Lakini kuna wakati ambao utafika sasa kwenye uzee. Chukua ile picha ya ujana wako, changa na uzee wako, inafanana? Haifanani. Kumbe na uzuri nao unapita, hauna maana ya kusema kwamba uzuri ndio unaokufaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vyote vizuri vinasumbua watu. Hivi vitu viwili vinasumbua watu, kupendeza na kuwa mzuri, vinasumbua watu, na hivyo vinamfanya mtu hata anasahau Mungu ni nani.
Kosa lenyewe, sababu watu wengi wana maswali zaidi sana, wasichana wetu na sisi ambao tungali nyamba ya mila hela ya watoto wanne, watano, wa sita. Anakuambia kwani kujipamba kuna kosa gani? Tunasema kujipamba unaweka na nini na nini na nini, unajikuta sura yako imebadilika. Na unapoosha uso wako tena unabakia ni wewe yule yule. Wakati unapoweka hayo unafanya nini? Kosa ni hili, Mungu amekuumba hivyo ulivyo ukapendeza, lakini wewe unaona kwamba Mungu umekosea fasi moja hapa. Acha nikwambie venye ungeniumba. Ndio unaanza kuweka vile vyote vitu. Weka huku vya mkubwa, huku rangi nyingine, sijue nini, masikio yote inajaa na nini na nini na vitu vyote na vingine, na hii kichwa yangu usingeiweka hivi, acha nikuonyeshe nywele ambazo ungeweka, acha nikuonyeshe kile. Hilo ndilo kosa la kujipamba. Tunakuwa tuna corrige Mungu. Unashindwa kuridhika na jinsi Mungu alivyokuumba. Hiyo ndio kosa kwa wale ambao huwa mara nyingi wanauliza kwani kujipamba kuna kosa gani? Amen. Lakini tuachane na hayo. Tumeshajua hayo. Tunaingia kwenye lengo letu zaidi sana ambacho tunachotaka tuambiane siku ya leo kwa neema ya Mungu. Ni ule mstari unaosema bali mwanamke amchaye Mungu ndiye atakayesifiwa. Ni kweli sifa za uzuri zitakuwa, lakini zitapita. Ni kweli sifa za kupendeza, utapendeza na utasifiwa, lakini utapita wakati unapotoa yale mapendezo yako. Lakini sifa ambazo atakayesifiwa mwanamke anayemcha Mungu, hizi sifa hazipiti, hazina mwisho wake. Hata kama amelala mautini, utakapopita kwenye kaburi lake, anayemcha Mungu mwanamke, utasema kwamba hapa pamelala mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za huyo mtu hivyo zimepita kweli. Yale ambayo alikuambia yaliyobaki kwenye kichwa chako, hizo sifa za huyo mtu zimepita, itabaki kwenye kichwa chako. Sifa za mwanamke anayemcha Mungu. Tunaposema mwanamke anayemcha Mungu, hatujasema tu kwa hawa ambao wameolewa, ni kila aitwaye mwanamke. Iwe wewe ambaye haujaolewa au mjane ambaye tayari mwenzi amekwisha kuondoka, hii inakuhusu. Na wale ambao bado wangali na baba zetu, hii inatuhusu. Kwanza kabisa tunaangalia mwanamke anayemcha Mungu ni mtu wa aina gani, au ana sifa gani, au ana tabia gani zinazosababisha mpaka aitwe mwanamke mcha Mungu au Mkristo. Tunaangalia kwanza, tunaposema mcha Mungu, mwanamke mcha Mungu inataka kusema nini? Mcha Mungu pia inaweza ikatumika kwa msemo mwingine, mwanamke anayeokoka. Mwanamke anayeokoka au mcha Mungu ni mtu anayeishi namna gani? Ni mtu wa tabia gani? Ni mtu anayekuwa na sifa gani? Anavyoishi, anapokwenda huko, anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mkristo au mwanamke aliyeokoka, kwanza kabisa anajulikana kwa tabia zake. Tabia zipi? Au tuseme kabisa kabisa, mtu anayemcha Mungu ni mtu wa aina gani? Kwa kumpata, tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 na mstari wa 17.
Kama kuna mtu anayeweza kutusomea tusomee tafadhali. Wakorinto wa pili sura yake ya 5 na mstari wake wa 17.
Wakorinto wa pili 5:17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Amen. Mtu aliyeokoka ni yule ambaye aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndiye huyu aliyeuvua utu wake wa kale na kuvaa utu upya unaompendeza Mungu. Hiyo ni tabia ya kwanza kabisa ya mwanamke anayemcha Mungu au mwanamke Mkristo. Ni mtu ambaye amebadilika, ameacha mambo ya kale. Huko kale tulikokuwa, kila mtu alikuwa kwenye hali yake, kila mtu alikuwa kwenye tabia yake, kila mtu alikuwa akifanya mambo yake aliyokuwa akiyataka peke yake. Kila ambacho ulichotaka ufanye ulikuwa ukifanya bila kizuizi chochote. Na tuna vingi tulivyovifanya huko, mwenyewe unajua. Lakini wakati ulipoamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna jambo ambalo tunalolisema wakati tunapobatizwa. Si ni wakati ambapo tunakamilisha sasa Ukristo wetu, tunasema jambo hili, alafu ni jambo ambalo tunapaswa kuliogopa sana. Tunaongea jambo hili kabla haujawekwa ndani ya maji, unasema nampenda Yesu au nampokea Yesu na mambo yake yote, na nimeacha shetani na mambo yake yote. Hicho ni kiapo tunachokiapa kama mtu aliyeokoka. Ni tangazo ambayo umetangazia shetani kwamba tangu leo yale yote mambo ambayo nilikuwa nikiyafanya yanayokufanana na wewe, tangu leo tunamalizana na wewe. Ni wakati kabisa unapotangaza na kuinisha kwamba sasa hivi nimeanza maisha mapya, ninaanza na Yesu, naanza kujifunza kanuni za Yesu. Ni mtu wa aina gani ambaye nimempokea sasa kuwa mfalme na Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo aliyeokoka ameapa kiapo hicho. Sasa angalia unavyotembea. Unafuatilia hicho kiapo ulichokiapa? Angalia unavyofanya. Unafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu kama vile ulivyotangaza kwamba unamfuata Yesu na mambo yake yote? Uko shahidi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akusaidie sana ili uweze kujifunza ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, yule uliyekubali kwamba nitamfuata na mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na mwanamke Mkristo au mwanamke anayemcha Mungu. Huyu mwanamke anayemcha Mungu ambaye ameokoka, anayefuata mapenzi ya Mungu, aliyeacha utu wake wa kale na kuvaa utu upya wa kumfuata Yesu na mambo yake yote. Huyo mwanamke anapaswa sasa kujilinda. Ni mlinzi. Ni mlinzi wa nini? Kwanza, ni mlinzi wa roho yake. Mlinzi wa roho yake. Analinda roho yake ili isipatwe na mawazo mabaya. Sababu chanzo cha vitu vyote ni huko ndani ya moyo wako. Ndio maana Biblia inatuambia uulinde moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu huko ndiko kunakotoka chemchemi. Inaweza ikawa chemchemi ya uzima na inaweza ikawa chemchemi ya kifo. Huko ndani ya moyo wako ndiko kunakotoka chemchemi. Ukiulinda vizuri, kunatoka chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo mwanamke anayemcha Mungu, mwanamke Mkristo, ni mlinzi wa moyo wake ili pasionekane Na mawazo mabaya, sababu huko kwenye moyo ndiko kunakotoka kila kitu. Hakuna neno unaloweza kulitamka kwenye kinywa chako isipoanzia kwenye moyo wako. Hakuna jambo ambalo unaweza ukalifanya lisipotoka au lisipoamuliwa na moyo wako. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa wewe mwanamke ambaye unayemcha Mungu, kwa kila mtu anayemcha Mungu, tusije tukawafanye watu wengine, vijana wetu kule na wababa wasiseme yale yalikuwa ni maneno ya wanawake. Kila mtu anayemcha Mungu ni vizuri sana kulinda moyo wako, sababu huko ndiko kunakotoka chemchemi ya kila kitu. Ya uharibifu inatoka huko, ya uhai au uzima inatoka huko kwenye moyo wako. Ni mlinzi pili, anapaswa awe mlinzi wa kinywa chake, sababu ikiwa moyo wako utajaa na mazuri yanayopendeza, hata pia kinywa chako kitatoa maneno mazuri yatakayojenga. Tulinde sana vinywa vyetu. Hapa kuna changamoto kubwa kwa sisi, zaidi sana wakina mama. Wababa sisi ni walezi. Kunafika wakati tunachanganywa na watoto. Ninyi mara nyingi mnakaa huko kwenye shughuli kushughulikia familia, wale nini, waishije, walale wapi, nini na nini. Lakini sisi wanawake ambao huwa tunabaki manyumbani na watoto kama walezi na walinzi, tuna kazi kubwa. Kwa hiyo wewe mama ambaye ni Mkristo MchaMungu, unapaswa kulinda kinywa chako na maneno mabaya, maneno machafu. Yapi? Kinywa chako kilindwe, ukifunge, yasitamkwe maneno machafu kwa kinywa chako, sababu yanapotoka maneno machafu kwenye kinywa chako, humo mnatoka laana. Utawalaani watoto kwa ajili ya visirani, kwa ajili ya kuona tabia za mtoto. Kinywa chako kikifunguka, utatoa machafu. Wengine wengi matusi, matukano, pali ya kuambia mtoto mbele ya neno la kumwambia kwanza ni tusi. Hiyo haistahili kwa mwanamke anayeokoka ambaye anamcha Mungu. Mwisho wa neno unaacha lingine. Mungu atusamehe sana, maana vinaendelea, wanakuwa wanaenda wanabadilika badilika kwenye matabia zao, mpaka unafikia wakati unasema huyu ni yule niliyemzaa au anakuwa ni mtoto mwingine, wamekuja kumbadilisha usiku, au kuna mapepo iliyomuingia au hapana. Kinywa chako wewe kimefanya hayo mapepo yanayombadilisha hivyo yafuatane naye. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa sababu vinywa vyetu sisi kama walezi wa mama tunashindwa kulinda vinywa vyetu na maneno machafu, vile tunavyovitamka vinaambatana na watoto wetu. Mfano, wewe usikiage wewe, unaona ile mocho sana oba wa bibyo. Bwana Yesu atuhurumie. Tukikuuliza wa bibyo, wa hivyo, kwa hivyo kuna vitu vingi. Oba wa bibyo, byonse byasona byochangana na ule mwana. Byose wamona mabadiliko mwa mwana, tatizo ile wewe ulisema atakuwa wa hivyo. Longe shida inakuwa hiyo. Wewe ulisema atakuwa wa hivyo. Ndio unajikuta mtoto hajielewi, vinavyofanya wenzake yeye hawezi, anakuwa hivyo hivyo. Nini? Kinywa chako wewe mama kilichofunguka kusema maneno machafu kwa ajili ya watoto. Mungu atuhurumie wa mama. Tujifunze sana kuweka ulinzi kwa vinywa vyetu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Utakuta kinywa chako kinaendelea, unakiruhusu kabisa, unakifungua kwa kunena uongo. Bwana Yesu atuhurumie.
Hiyo haistahili kwa mwanamke mcha Mungu. Kinywa chako kinastahili kitoe maneno mazuri, maneno inayobariki, maneno inayosaidia. Lakini kama bado mpaka sasa kinywa chako kinaendelea kunena maneno machafu, ni wewe ndiye unayesababisha familia yako ikose kuwa baraka. Badala ya hivyo unasema nimezaa jaribu, nimezaa jaribu. Aseki pano tabale bana tata. Shit, mwene ombe atokele. Mungu anajaribu mtu. Mungu anajaribu mtu. Hapana. Kinywa chako unachokifungua kunena maneno mabaya, ndio maana jaribu umelifungua peke yako na linafuatana na familia yako au inafuatana na watoto wako. Kwa hiyo ni vizuri sana mwanamke anayemcha Mungu, fumbua kinywa chako kwa hekima. Maneno yako yawe mazuri ambayo imejaa baraka ya kubariki familia yako, ya kubariki watu wengine. Huko unapokwenda makazini na kwenye mambo mengine, kwenye mafamilia, kinywa chako kinatoa maneno gani? Wanasubiria kwako kutoke neno gani? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mwanamke mcha Mungu ni mlinzi wa moyo wake. Usinene, usiwe na mambo mabaya ambayo imewekwa huko kwenye hazina. Pili, alinde kinywa chake na maneno mabaya au machafu yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana wanawake. Jambo la tatu hapa, kabla tujaingia kwenye jambo la tatu, pia nataka nigusie kidogo kwa hili jambo la kulinda vinywa vyetu. Kwa sababu tumeachia vinywa vyetu kunena maneno mabaya, kama tulivyosema, ndio maana unakuta watoto au familia zetu zinaingia kwa kutokubarikiwa kwa ajili ya maneno yetu. Lakini kizuri zaidi, Mkristo kama mama Mkristo ni mwalimu, ni shauri mzuri, ni mtu ambaye ndani ya kinywa chake muna maneno mazuri, tena anajua kunena kwa nidhamu. Ndio maana Daudi katika kitabu cha Zaburi ya 141 mstari wake wa 3 ukishuka pale chini kidogo mpaka mstari wa 4, anamuomba Mungu, E Bwana, uweke mlinzi kinywani mwangu. Mtu mmoja apasome ili tuweze kuhitimisha hiyo pointi ya mwanamke anayemcha Mungu ni mlinzi. Zaburi ya 141 mstari wa 3 ushuke uishie tu pale kwenye mstari wa 4.
Zaburi ya 141 mstari wa 3 hadi 4 inasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Usiuelekeze moyo wangu kunena jambo baya, nisiyazolee matendo yasiyofaa pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa vizuri mwanamke anayemcha Mungu hayo maneno yawe ndani ya moyo wake. Huu unamsihi Mungu na kuomba Mungu sana ili aweke mlinzi kwenye kinywa chako. Kisiwe kinywa kinachotoa maneno mabaya au maneno machafu. Tunazungukwa na ulimwengu na tunazungukwa na wa ulimwengu ambao hawamjui Mungu wengi, lakini wanatamani wamjue Mungu kupitia sisi ambao tulisalimisha maisha yetu kwa Kristo. Kwa hiyo wakati wote tunapokaa, wakati wote tunapokuwa miongoni mwa watu, eneo zote tunazokwenda, tuhakikishe hata kwa maneno yetu yanamuonyesha Mungu. Maneno yetu yawe yanaleta utukufu na heshima kwa Mungu tuliyemkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa wamama tu, na hata kwa wasichana wetu pia.
Kama Wakristo sote kwa jumla, maneno yetu yawe na rehema, maneno yetu yawe inayobariki, maneno yetu iwe inayofariji watu. Watu waangalie tunasema nini kama Wakristo. Amen. Pointi yetu ya tatu, tunataka kujua mwanamke anayemcha Mungu anastahili sifa yake ingine kujisitiri. Amen. Kujisitiri. Ninaposema kujisitiri, nataka kusema kwa lugha nyingine au kwa Kiswahili kingine, mavazi yetu, mvalio wetu, muonekano, jinsi tunavyovaa. Mkristo kama Mkristo, mama Mkristo anapashwa awe mfano katika mavazi yetu. Mavazi yetu inastahili iwe ya kusitiri miili yetu. Ndio maana mavazi imewekwa ili yaweze kufunika miili yetu. Mavazi yetu yawe inaonyesha heshima kwa Mungu na kutangaza ule Yesu tuliyempokea. Kuambia watu au kuwatangazia watu bila kusema ya kwamba nimetoka huko, sasa nimekuwa hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna vita vikubwa kwa ulimwengu sasa, jinsi unavyoenda unabadilika. Kuna vita vikubwa kwa sisi wanawake, watu wazima, na kwa wasichana wetu pia. Hapa kuna vita vikubwa sana. Mara nyingi huwa nina hili kundi hapa, nawaambia kwa mfano, tuchukue mtu wa nje aje anavaa kichwa kile cha kuwazima, sawa, aje anapendeza, alafu avae yale mavazi ambayo yeye anajisikia kwamba yes, hivi huyu ni mimi. Alafu tuchanganye na wewe naye ambaye unaweka hivyo vitu na vile vingine vya kupendeza na kuvaa na wewe ile ile vazi ambayo wewe unajisikia huu ndio mvalio wa wasichana kwa siku hizi, vaa. Alafu tuwaweke muende fasi. Wale watu ambao mtakao kutana nao wakitaka kufanya yale mambo yao ya kidunia, kwa mfano anaangukia kwako, hebu njoo, utasemaje? Sasa no, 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 mimi niko Mkristo, mimi niko Mkristo. Uko Mkristo yeye. Mkristo yes. Wa wapi? Okay. Alafu ule asema ule simjue, labda ule, labda ule. Sasa aliwaona kunini kwenye mvalio? Aliona yes, muko sawa sawa, kila kitu kiko sawa sawa, na alipendezwa na wewe. Sasa akose kukuhitaji, atakuita. Hiyo ni changamoto kubwa pia na kwa sisi wamama. Kuna mishono huko inayoshonewa, yaani mpaka na wewe unashindwa hata kuelewa tushone nini, na watayere wenyewe ndo kabisa wametuua. Kwa leo watu wa huko ulimwenguni wakitaka wavae vitenge, makanzu, kweli kweli utaiona ni kanzu ndefu, lakini utofauti uliopo ni nini? Akipanua mguu wake hivi pasula hii, nilikuwa nawaza labda alivaa vizuri. Ukimwona kweli anavaa nguo ndefu, lakini ukimwangalia vizuri aende mbele yako, na wewe pia ndo unataka uvae hivyo, ni kweli utaona yes, yes, na tuna wata kanzu ya leo. Eske uliangalia hiyo kanzu yako ikoje? Au kama ni jipe ikoje? Kwa sasa hivi katika habari ya kujisitiri, Ni vigumu, ni changamoto, ni vita kwa wakati huu tulio nao. Tukienda kwa kuvaa kwetu sisi kama wakina mama, na naachia kwanza wasichana huko. Kuna malibaya yenye inakatwa jamani, mpaka naona unashindwa. Libaya zenyewe sijue kama tuseme ni kama vile uchukue kikwembe tu ufunge humo. Unashindwa kuelewa hii ni libaya au imeshonwa au nimepewa tu kikwembe nifunge. Hiyo yote mivalio haikustahili wewe kama mcha Mungu, haikustahili wewe msichana mcha Mungu. Nguo za kubana mwili wako. Na nashukuru sana watoto wa hawa wachipukizi, Nuru Kwaya iliimba wimbo mmoja. Ule wimbo wamegusa fasi moja, ilinifikisha mpaka nicheke. Sikucheka kufurahia, bali nilicheka wakati tunapoimba sisi waimbaji kweli kweli, lakini huwa tunaimba na sisi au huwa tunaimbia wale? Tunaimbia wale au tunaimba na sisi pia? Maana yale maneno yanapaswa kwanza yaanze kwako, kisha uwaambie watu wengine. Swali, kama tunawaambia watu mivalio inakuwa nini na nini, wewe mvalio wako kama Mkristo ukoje? Unavyovaa, nguo unazozinunua, nguo unazozishonesha zinaonyesha ni utukufu wa Mungu, zinakutangaza wewe kama Mkristo. Unamtangaza Kristo aliye ndani yako ili watu wengine wajue kwamba wewe umeokoka. Lakini kwa Mkristo anayemcha Mungu anapashwa asitiri mwili wake, mavazi yake yawe ya heshima, mavazi yake yawe pamoja na uchaji wa Mungu, hofu ya Mungu iwe ndani yako. Kwa sababu gani? Huyo Roho wa Mungu anayekaa ndani yako si kwamba anakaa hewani tu. Ndani ni wapi? Tunaposema Roho wa Mungu anakaa ndani ya mtu ni wapi?
Rohoni.
Si humo ndani ya mwili wako, humo humo ndani. Sasa kama una Roho wa Mungu humo ndani yako na huu mwili wenyewe ambao umevaa Roho wa Mungu unaufanyisha, yani unauvalisha visivyostahili Roho wa Mungu, kweli huyo Roho wa Mungu yuko ndani yako? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema, hataki sisi tupotee. Ndio maana anatuonya kwa kila njia ili tuweze kuurithi ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hataacha kamwe kutuonya, kutukemea mpaka pale tutakapoingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yake ya nne ni mwanamke anayemcha Mungu anapaswa awe mwanamke mwaminifu. Amen. Unapaswa kuwa mwaminifu nyumbani kwako, zaidi sana hususani kwenye mambo ya pesa manyumbani mwetu. Inaleta migogoro mingi. Kuna watu ambao wana desturi, kuna wababa ambao wana desturi ya kuwapa wake wao kuchunga hazina ya familia, si ndio? Na wengine wanapewa tu fursa na ruhusa ya kusema wewe ukipata chunga, unipe tu kuna nini, na mimi nachunga tujue kuna nini. Hizo option mbili zipo. Kuna wanaowapa wake zao, chunga hizi mali, sababu wanajua nini? Sisi wanawake ukipewa kuchunga kitu unachunga kweli kweli, tena na hofu, nikipoteza vya watu hapa basi bobala ndivyo bwana na ubora chaya kwetu. Kwa wale ambao wana hofu ya Mungu na wanaowaheshimu waume zao. Lakini pamoja na hiyo unapaswa kuwa mwaminifu Kama unayemcha Mungu, unapopewa pesa za kuchunga, ni pesa za familia, anakuamini. Hata kama anapokupa ruhusa ya kusema ukipata wewe chunga, utaniambia una ngapi, anakuamini. Na ndivyo inavyopaswa mwanamke Mkristo awe mwaminifu kwa njia hiyo, sababu hapo kuna fujo nyingi na shetani anatuingililia hapo. Hata kunafikia uwezekano wa wengine kupoteza ndoa zao. Ni kweli, ni uongo? Ni kweli kabisa. Na Mungu hataacha kutuonya ili tuweze kutembea kwenye kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapaswa awe mwaminifu wakati unapopewa fursa ya kuchunga, chunga kwa uaminifu, tena chunga kwa uangalifu, maana mme wako anakuamini wewe kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Anajua nikimpa mke wangu ni Mkristo, ana hofu ya Mungu ndani yake, hatapoteza chochote. Wakati nitakapomwambia nipe, ataleta kama ilivyo kamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiwachoshe sana, acha tu tufikie kwenye pointi yetu ya mwisho, na ndio pointi ya 5. Inasema mwanamke MchaMungu anapashwa awe mwanamke wa bidii. Bidii. Enyinya mebembe na enge awe na epitelo, awe na enyinya, awe na epitelo, awe na bidii. Kwanza bidii ya nini? Bidii ya kufanya kazi ya Mungu, yule ambaye uliyesema kwamba nimekupokea wewe Yesu kuwa mfalme na Bwana wa maisha yangu, na ninakupokea wewe na vyako vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa tumempokea Yesu na vyake vyote, na inapashwa mwanamke anayemcha Mungu kuwa na bidii ya kumtumikia Mungu. Wakati kunaposemekana habari ya kazi za kanisa, uwe wa kwanza kufanya kazi ya Mungu. Uwe na bidii ya kuambia wengine habari za Yesu. Usichoke, endelea kuambia hata kwa vitendo. Ndio maana tumegusa huko juu. Unapaswa kuwa na bidii ya kufundisha watoto wako neno la Mungu kila itwapo leo nyumbani mwako. Natulia kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuwa na bidii ya kuwafundisha watoto wako neno la Mungu kama Mkristo, kama mama anayemcha Mungu. Bidii. Tunaposema bidii, yani ni kitu ambacho usichoweza kukiacha. Na longe na longe na longe ukitozoea libope mpaka hali ashichole Yesu. Hapana ufundishe leo, kesho bana ba Mungu. Bana wa Marekani. Hapa kuna mtoto wa Marekani tofauti au kutoka kwenye ulizaliwa. Kuwa na bidii kufundisha familia yako, watoto wako neno la Mungu ili waweze kukua katika maadili ya kimungu. Watakapokuwa watu wazima waendelee katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mama anayemcha Mungu anapaswa kuwa na bidii ya shughuli za nyumbani mwake. Bidii ya shughuli za nyumbani mwako. Bidii ya kushughulikia familia yako. Bidii ya kufanikisha katika familia yako. Haupaswi kuwa mzembe. Hiki kitabu cha Methali ukianza mwanzo wake mpaka hapa ambapo tunaposemea, muna maneno mengi sana ambayo yanaweza kutusaidia sisi kama wamama pamoja na wasichana wetu. Maana muna maneno yanayosaidia jinsi unavyopaswa kutembea katika Ukristo au kumcha Mungu, na muna maneno ambayo yanayokusaidia wewe jinsi unavyoweza kubeba nyumba yako pamoja na familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Uwe na bidii ya kufanikisha familia yako. Unapaswa kuwa mkarimu katika yale ambayo unayoyapata. Uwe na moyo wa ukarimu. Usiwe mchoyo. Unapopata ni baraka kutoka Mungu. Wagawie wanaohitaji. Uwe na bidii ya kuwagawia wanaohitaji. Pamoja na hayo, uwe na bidii ya kutunza familia yako. Wamama wengi tuna tabia ya kusema kwamba ende huyu sasa mulonda faranga sokia ukolela. Mama anahitaji hii soya ule soki. Mama kuna kitu fulani ambacho hakimo toleke soki. Uzembe. Na mwanamke anayemcha Mungu hapashi kuwa mzembe. Hapashi kuwa mzembe. Anapaswa kuwa na bidii, ahakikishe anafanikisha kwenye maisha ya familia yake. Wewe ni msaidizi, kwa nini sana umnyemelee baba? Na kama uko msaidizi, unapaswa kumsaidia kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi sana kuwa na bidii ya kumtumikia Mungu. Tujitahidi sana kuwa na bidii ya kufanya shughuli za manyumbani mwetu. Usiwe mchafu kiasi hicho. Usiwe mtu ambaye hauna mpangilio kwenye mambo ya nyumba yako. Na usiwe mchoyo. Uwe mkarimu, maana unapopana ndipo Mungu anapokuzidishia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kuchosha sana, hizo ndizo sifa na zingine nyingi za mama mcha Mungu anazopashwa kuwa nazo. Ila tu tunajifunza ni huu udogo tu kwa hii moja, mwanamke anayemcha Mungu ana tabia ipi? Hii ni tabia mojawapo ambayo tumegusia, lakini kwa ukubwa ni vingi. Ukijisomea hicho kitabu, kwa wale wanaosoma utapata mengi. Na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka, ili watu wawe wanajifunza kila leo neno la Mungu, ili upate kukua kiroho na kujua nini yaliyo mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Faida zaidi sana ambayo tunayoisema kwa ajili ya pointi hii, cha kwanza ni kumheshimisha mume wako. Mwanamke anayemcha Mungu akiwa na hivi vipengele tu vitano vichache vidogo tulivyoviongea, inakuwa ni faida tena heshima kwa mume wake. Anapoonekana huko na watu wanamsifia, wanasema kwamba ule bwana ana mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tuwaheshimishe, sababu sisi ni watu wanaomcha Mungu. Tuwaheshimishe kwa matendo yetu mazuri, kwa uaminifu wetu, kwa bidii zetu. Tunapaswa tuwaheshimishe. Watu wanapoona huko waseme ya kwamba yes, Mungu amekupa mwanamke aliye mwema na ambaye ana sifa nzuri. Zaidi ya yote, zaidi ya vyote ni kumheshimisha Mungu au Kristo aliye ndani yetu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na hizo ndizo sifa ambazo mwanamke mcha Mungu anapashwa kuwa nazo. Tena narudia, hivi vyote vinaongelewa ili tupate kujua kanuni za Mungu na mapenzi ya Mungu inavyotaka kwetu, ili tuweze kutembea kwenye alima moja katika mapenzi ya Mungu na kutimiza yale ambayo Mungu anayataka kwetu. Na Mungu alibariki neno lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuliyasikia, tuliyachuja, tumeweka akilini na yatukae mioyoni.
Ndiyo.
Ila nitauliza maswali nione kama bado tunakumbuka kwa vile vipengele tano tulivyopewa vya mwanamke ambaye anaye mcha Mungu. Taanzia kwa wanakwaya